Vipindi vyangu bora kwa msimu wote ndani ya ICU, mimi naweza kusema ni vyote kwangu ni bora zaidi, lakini natakiwa producer ametaka niseme kimoja, na mashabiki wengi wamekuwa wametutumia message nyingi sana kutaka kitu kama hiki ambacho leo hii tunakifanya. Mimi show ambayo naipenda, nilifurahia ndani ya moyo wangu. Mimi napenda misukosuko. Sipendi zile show za kukaa kutulia, napenda zile show za heka heka. Yaani tumeenda huku tumepigwa na kiatu, tumerudi huku tumefukuzwa, mara ametufungulia mijibu, mama tupo ng'anyu ng'anyu. Mimi ndio hizo show ambazo nazipenda. Na moja ya show ambayo inanivutia sitokuja kuisahau na naipenda kuiangalia mara kwa mara ni show ya Lulu Diva. Lulu Diva watu nilipata saluni alikuwa anatengeneza kucha maeneo ya Mwenge, na nilimpigia simu nikamdanganya sababu mimi na Lulu Diva tuna matani sana. Na moja ya kitu ambacho kilitufanya tumfuate Lulu Diva ni skendo yake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Chidi Mapenzi pamoja na ugomvi na msanii mwenzake Zailisa. E bwana, e bwana. Kwa faida tu ya watazamaji ambao labda hawakubahatika kuona hii show. Hey, ilikuwa ni ya moto. Jamani, tulifukuzwa wakati tunapandisha ngazi tunaelekea kwenye nanili, kwenye ile saluni pale kumfuata nani Lulu Diva. Kamanda alinitia bonge la kibao mpaka kesho siwezi kukisahau. Alafu nimesahau kumrudishia. Leo nitamrudishia hapa. Yaani nitamrudishia kwa njia yoyote. Alinizabua bonge la kibao kwamba ninajifanya kama komando. Na sasa kamando ananipiga kibao wakati tunaenda kumfuata mhusika. Wewe vipi, una akili sasa? Yaani ni ile moment ambayo mimi kiukweli nafanya kazi kitu ambacho kwangu kama starehe, kwa sababu sinywi pombe, sivuti sigara, sitoki toka kwenye mastarehe mara kwa mara. Kwa hiyo umbea ndo kazi ambayo tuseme ndo kama starehe yangu pia. Kwa hiyo nikiwa location vile na ndugu zangu Dr. Maimartha na Dr. Kamanda, huwa na enjoy vitu vingi sana. Ukiachilia kazi, kuna story mbili tatu ndani ya gari ambayo tunapigaga, tunacheka, tunadoboa zaidi hivyo. Kwa hiyo ni moment ambazo mimi binafsi nazipenda sana, nazifurahia. Tuende tukaangalie hii show ya Lulu Diva kwa faida ya wewe ambaye hujatazama hii show na wewe ambaye ulitazama, pengine kuna sehemu ulipepesa macho zilikupita. Kitukulu, wekee bwana, wekee Lulu Diva.
Kesi za ICU, huduma ya kwanza, kirusi cha umbea kimechachuka.
Inasemekana wewe na Zailisa mnagombania penzi.
Asante studio.
Nahisi muondoke. Either mimi niwaache hapa saluni au mimi nibaki.
We baki saluni, endelea urembo jadi yako. Kwanza pole kwa urembo baby.
Pole kabisa.
Pole sana.
Mashallah, mashallah. Ai. Raha najionea mie huko. Oh, jamani kuna watu wanafaidi, kuna watu wanalala pazuri.
Faidi nani? Juma.
Juma na hao wengine.
I feel so good.
Hapo hapo sasa chomekea na hilo swali.
Sasa baby. Kweli tuna tofauti naye? My love. Na mimi ni kazi kidogo jamani, kama mimi ndo nabembelezwa.
Juma ondoka.
Mpaka Haji Manara anakuposti muda wote.
Baby, ni kweli unagombana Zailisa?
Baby, sio kweli.
Bwana bwana bwana. Uambea huko wanasema kwamba wewe na Zailisa mnamgombania Chidi Mapenzi.
Chidi Mapenzi jamani, ndio kwanza kafungua duka la simu.
Hey.
Subiri.
Naomba.
Lulu.
Unaenda wapi?
Sikiliza, naomba nini?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Usifanye hivyo bwana, tusamee basi, tusamee bure.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Kama mtashindwa kuwa na adabu hapa, nyinyi ndio muondoke au mimi ndio niondoke hapa.
Hapana.
Kumekucha.
Usifanye.
Juma niache.
Juma.
Niache.
Juma.
Niache.
Usifanye hivyo my love.
Juma.
Juma.
Unajua kucha hizo?
Utabaruliwa. Juma. Shauri yako.
Juma ondoka.
Juma. Sasa sisi tunauliza tu za nani jamani?
Lulu. Lulu sikiza.
Juma. Daka Juma.
Namuuliza nataka kwamba
Hivyo hivyo. Atakuwa Juma. Atakuwa. Juma kwa
Zai. Chidi Mapenzi ndio kafungua flame.
Unamuuliza tena tai.
Lulu. Jamani.
Ondokeni huko ndani. Tokeni! Toka Juma. Toka huko.
Sikiliza.
Msamee, msamee. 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 Msamee.
Wewe ni Lulu.
Huyu Lulu we.
Sitaki kuhojiwa na nyinyi. Sitaki mioyo.
Lulu. Lulu mashallah kubwa la faidi. Sasa itakuwaje?
Yaani mpaka watu wameshtuka huko.
Jamani.
Hii kazi imekuwa kitukuru jamani, wasije kumwisho wa siku. Mama mama anafanya nini?
Anamkimbiza kitukuru.
Yesu wangu we. Sasa Lulu River sasa sifanye hivyo jamani. Kitukuru twende. Twende mama. Anampiga, anampiga.
Anampiga na mawigi.
Anampiga na mawigi. Kitukuru, Kitukuru toka. Kitukuru, Kitukuru kimbia. Kimbia. Kitukuru, Kitukuru. Kitukuru. Yesu wangu we. Mambo ya Lulu. Sasa hizi pale Kitukuru twende Kitukuru. Chidi mapenzi, kisa Chidi mapenzi jamani. Kitukuru kadondoka. Kisa Chidi mapenzi.
Chidi mapenzi kaita balaa.
Chidi mapenzi kaleta balaa.
Mama yangu mzazi.
Hii jambo ni la kweli.
Jambo la kweli.
Jambo la kweli.
Jambo lipo serious.
Mama Kitukuru kadondoka mzima mzima.
Huo Joyce mokote.
Amuokote vipi wakati tabidi ndo amalizane naye? Kitukuru kadondoka. Hujaumia Kitukuru? Eti.
Huko si aturudi.
Huko aturudi. Hujasahau simu.
Wewe na Saudi kitendea kazi.
Mimi hapa.
Mama.
Jambo ni la kweli. Jambo la kweli. Mama, angalia nyuma huyo anakuja anakuja. Ni zito. Sema lolote. Huyo kakata. Hela zinakuja zikuhusu. Hela zinakuja zikuhusu.
Juma nimempenda. Juma jamani ni handsome.
Kakatiwa simu, hela hazikuhusu. Beba bango, beba bango. Zungumzia ICU. Sio nisemeje. ICU bwana, tunafanya mambilinge ya mavipindi mengi mno. Yaani kwa haraka haraka naweza nikasema tukizungumzia vipindi ambavyo tumeshawahi kuvizuia visiende hewani kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu ambazo hazielezeki, lakini sio uoga, kwa sababu sisi ni wambea ma professional na nyie wenyewe ndio mmetulisha kiapo, uoga is a no. Lakini vipindi ni vingi sana tumevifanya, vingi mno, na vyote ni vikali, ila kipindi changu bora katika vile vyote ambavyo tumevifanya, naweza nikasema kipindi ambacho tulienda nyumbani kwa Diamond Platnumz. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha kufurahisha sana kwa sababu mtu alitupa ramani, alituelekeza of course mpaka sehemu ambayo Diamond anafanya ujenzi wa hekalu lake. Umeona bwana. Lakini sasa nikifikiria kwenye gari tunadili na mfanyakazi wake. Sasa tukaona huyu, mimi nikamwambia Maimartha, sasa huyu Juma huyu tusimwambie tunapoenda kwenye hili. Japo mambo mengi waga tunashirikiana na nini, lakini ikitubidi itabidi sasa tufiche siri ili mradi la kwetu lifanikiwe. Juma anashangaa watu kila muda angalia, mbona sielewi, mbona kama tunaelekea kwa bosi wangu. Tulipofika eneo la tukio akawa hana jinsi. Watu tumeshafika, tukamwambia hey jamani, exclusive ya leo tunawaonesha wambea hekalu analojenga Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa nchini Tanzania ambaye mpaka sasa hivi watu wanahoji mbona hana kwake, mbona anaishi kwenye nyumba ya kupanga miaka yote, mbona wasanii wengine wanaonesha majumba yao na vitu kama hivyo. Bwana, tulivyofika pale balaa nililoliona, mimi mwenyewe nilipiga salute nikasema yes, huyu kweli ni Mtanzania, amini ni msanii namba moja Tanzania.